Neno linasema, Yesu akasema, "Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo." Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Haya ya msamaha aliyasema Yesu akiwa kwenye maumivu makali, akiwa kwenye mateso magumu sana. Na sisi tujifunze kitu hapo. Kuna watu ambao wametukosea. Je, tunawasamehe? Kila mtu analo jibu moyoni mwake, lakini ningekushauri chukue mfano huu wa Bwana Yesu wa kusamehe hata kama mtu hajakuomba msamaha.
Msalabani, Bwana wangu alisulubiwa kwa maumivu makali, akasema maneno haya: "Ewe Baba, wasamehe maana hawajui walitendalo. Wasamehe maana hawajui walitendalo. Wasamehe kwa maana hawajui jambo hili walitendalo."
Neno la pili, Yesu akamwambia, "Amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi." Yesu aliteswa akiwa katikati ya wanyang'anyi wawili. Wote wawili walikuwa ni wa jinsia ya kiume. Kwenye tafsiri za Kiingereza inaonyesha ni wanaume. Mnyang'anyi upande wa kushoto, mnyang'anyi upande wa kulia. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Yesu, nikimwona akiwa msalabani, anaangalia kushoto kwake, anaona ni wanyang'anyi, na kulia kwake anaona ni wanyang'anyi. Kwa lugha rahisi, kwa tafsiri ya Biblia, maana yake pande zote kuna wanyang'anyi, kushoto kwako na kulia kwako, mbele yako na hata nyuma yako hapo ulipokaa. Yesu anaona ni wanyang'anyi. Kama haoni wanyang'anyi, hakuna sababu ya kupanda msalabani. Naweza neno gumu ningekwambia, ukitaka usiwe mnyang'anyi, sharti la Biblia lazima kwanza ukubali mimi ni mnyang'anyi. Yaani usipokubali ya kwamba mimi ni mnyang'anyi, huwezi ukaondoka kwenye unyang'anyi. Anayeweza kuondoka kwenye unyang'anyi ni yule kwanza anayekubali mimi ni mnyang'anyi. Kwa hiyo usione neno baya nikisema kushoto kwako, kulia kwako, mbele yako na nyuma yako ni wanyang'anyi. Wameteswa pale wawili. Mmoja anasema ya kwamba Yesu, ungekuwa mwana wa Mungu ungetusaidia sisi na wewe mwenyewe tushuke hapa msalabani. Lakini mmoja anasema huku unakogusa sio kwenyewe, huyu hajafanya jambo lolote, lakini sisi tunapokea malipo tunayostahili kwa sababu ya unyang'anyi wetu. Kwa hiyo maana yake nini? Malipo sahihi kwa nyang'anyi yeyote aliyeko mbele, nyuma, kushoto kwako na kulia kwako ni kifo tena cha aibu cha msalaba. Maneno anayosema yule mnyang'anyi mwingine yanasema vizuri. Mstari ule wa 41 anasema, nayo ni haki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea malipo yanayostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda neno lisiyofaa. Kwa hiyo mnyang'anyi anamtoa kabisa ya kwamba sisi hapa tumestahili, lakini huyu kupanda kwake msalabani ni kwa tofauti, sio kwa malipo yake. Huyu mnyang'anyi akakumbuka na kujua ya kwamba yule pale.
Malipo kwa unyang'anyi wake. Na hivyo anasema, Yesu, utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke. Na malipo sahihi ya unyang'anyi wetu ni kifo cha aibu cha msalaba kama wale wanyang'anyi. Na kama Yesu alivyofanya, sio kwa ajili yake, ila kwa ajili ya wanyang'anyi wengine ambao ni sisi, mimi pamoja na wewe. Narudia kwa kuhitimisha, sisi wote ni manyang'anyi. Tunakuwa na nafasi ya kuingia mbinguni tu pale tunapotubu kwa Yesu ya kwamba sisi ni nyang'anyi. Naomba ungetafakari, wewe uko kwenye kundi lipi la manyang'anyi? Uko kwenye kundi la nyang'anyi anayetubu na kuungama dhambi zake kwa Yesu, au uko kwenye kundi la nyang'anyi anayeng'ang'ania dhambi zake hata akitundikwa msalabani?
Wakati ule Yesu alipokuwa msalabani, alipata mateso makali sana. Wakati yupo pale, aliteswa na wengine. Mmoja ya walioteswa pamoja na Bwana Yesu alimshutumu Yesu, akamwambia, ujiokoe, awaokoe na wao. Oh, oh. Alimshutumu sana Yesu. Amini, amini, oh, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja. Amini, amini, yo, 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 amini nakuambia, leo hivi.
Basi Yesu akamwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu. Alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Ni habari ya wosia wa wajibu wa malezi ndani yake. Alikuwa anampa habari ya wosia wa malezi ndani yake. Lakini wosia huu wa malezi unaonekana uko pande zote mbili, kati ya mama na mtoto. Yesu alikuwa akimuhusia Mariamu ambaye ni mama yake na Yohana ambaye ni rafiki yake waendeleze mahusiano yaliyopo kati yao. Na tunaona tangu saa ile yule mwanafunzi alimchukua nyumbani ili akamfariji kwa mateso aliyoyaona, hivyo walifarijiana. Alikuwa anawahusia waendeleze mahusiano hata kama yeye hayupo. Kipindi ambacho Yesu hayupo, bado wawe na mahusiano mazuri. Na tunaona hapa ametumia mfano wa mama kama picha tu, lakini ni mahusiano ya malezi ya watoto na wazazi.
Mwana, mtazame mama yako, Yesu amesema.
Huyo kijana aliye chini yako, mtazame.
Mama, mtazame mwanao, maadili yaporomoka
Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haya ni maneno ambayo aliyasema Yesu wakati akiwa msalabani, na aliyasema kutokana na mateso ambayo alikuwa anayapata pale msalabani. Yesu aliishi katika roho, lakini pia alikuwa katika mwili, na ndio maana alipokuwa msalabani akapata sauti yake kwamba anaona kama Mungu amemwacha, japokuwa alikuwa pamoja naye. Na kutokana na maumivu ambayo alikuwa anayasikia akahisi kama ameachwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Tafakari wewe mtu wa Mungu, unapotembea tu kakanyaga mwiba, maumivu ambayo unayapata sio ya kawaida. Kwa hiyo kutokana na maumivu ambayo alikuwa ameyapata, akahisi Mungu wake amemwacha. Bwana asifiwe. Tukumbuke ya kwamba Yesu amekufa kwa ajili yetu mimi na wewe. Je, tunakwenda kwa namna gani? Tunakwenda kutimiza mapenzi ya Mungu ama tunafanya kutimiza mapenzi ya kwetu sisi? Kila mmoja ana nafasi ya kujitafakari na kufikiri namna ambavyo anaenenda katika dunia hii. Ukikumbuka Yesu alilia msalabani kwa ajili ya mimi na wewe, na ukijaribu kuangalia namna uovu ambavyo unatendeka katika dunia hii, inasikitisha sana na inaumiza sana. Sasa basi tunapaswa kubadilika, tuwe watu wa tofauti, tusiwe kama watu wa mataifa ambao hawamjui Mungu. Mungu lengo lake kwetu sisi wanadamu, anatamani wanadamu wote tuurithi ufalme wa mbinguni, lakini kutokana na yale ambayo tunayafanya hata hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ya dhambi aliyoibeba Kalvari ilimfanya uwepo wa Mungu uwe mbali.
Huwezi kukaa na dhambi. Kadhalika uwepo wa Mungu hauwezi kukaa na dhambi. Yeye ni mtakatifu, hawezi changamana na dhambi.
Mateso mengi aliyopata Yesu.
Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Neno analisema Bwana Yesu pale msalabani, naona kiu. Neno kiu ni neno tulilolizoea sana, na tunapokuwa katika hii tafakari saa hii tumezoea mara nyingi kiu ya uhitaji wa maji katika miili yetu. Tutakumbuka kwamba wakati huu Bwana Yesu akiwako pale msalabani, tangu usiku uliopita alipotiwa mikononi, alikuwa katika hali ya kashikashi na amepitia mateso mazito ya kutosha. Sisi tunapokuwa na kazi ndogo tu ya kufanya, miili yetu inapopoteza maji kidogo kwa njia ya jasho, tunahisi kiu. Hapa Bwana Yesu anajaribu kusimama katika upande wa kuonesha ubinadamu wake kwamba alizaliwa na mwanamke kama tulivyozaliwa sisi sote, na ya kwamba athari ile ambayo tunaweza tukaisikia na kuipata katika miili yetu aliipata yeye kiukamilifu katika maisha yake na katika utumishi wake. Akiwapo msalabani wakati huu, anahisi anahitaji kitu kwa ajili ya mwili wake. Amepoteza maji mengi sana, sio kwa kazi ndogo na nyepesi ya kutokwa na jasho, lakini ni kwa mijeledi na kupigwa sana ambapo kulimwaga maji kutoka katika mwili wake. Tunaona kwamba siku zote alikuwa anayo kiu ya kufanya mapenzi ya Baba yake. Nataka utafakari kwa kina, wala sio kwa haraka. Akajinyenyekeza na kujikabidhi kwenye mikono ya watu ambao wangemfanyia kila ambavyo alitaka kumfanyia, na bado akawa mnyenyekevu na akawa mtii kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yapite katika maisha yake. Usitazame tu yale mateso, waliteswa wengi kwa mithili yake, na pengine hata kama aliwazidi wengine, lakini tazama pia upande wa pili wa hiyo shilingi kwamba anateswa mtu ambaye nguvu na uwezo anao, mamlaka ya kufanya chochote alikuwa nayo, lakini bado akakubali kutii na kunyenyekea.
Kutii na kunyenyekea katika mazingira ambayo yanakubana. Akikukosea bosi wako, kuna urahisi kidogo kuamua kumsamehe, kwa sababu kama utaendeleza huo ugomvi, pengine itakuwa ni kwa hasara yako. Lakini tazama, anayekukosea ni mtu ambaye yuko chini yako na una mamlaka ya kufanya chochote, na bado unakubali kufanya kwa kutii mapenzi ya Mungu.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, "Imekwisha." Neno hili "imekwisha", Yesu alilisema akiwa pale msalabani, akiwa katika hali ya mateso, akiwa katika hali ya maumivu, na yuko pale msalabani kwa kazi maalum ambayo anakwenda kuikamilisha. Neno hili "imekwisha" limetokana na neno la Kiyunani linalosema tetelestai, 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 neno la Kiyunani tetelestai. Neno hili lilikuwa linamaanisha malipo yaliyofanyika kikamilifu, malipo.